Hapa Nairobi ni kwamba mahakama imezuia polisi kumkamata mtaalamu wa teknolojia Ndiang'ui Kinyagia ambaye alijitokeza kortini leo Alhamisi baada ya kujificha tangu tarehe 21 mwezi Juni mwezi jana. Jaji Chacha Mwita ameratibu kikao cha kusikiliza kesi Julai 18 hadi 24 ambapo ushahidi utatolewa ukiwemo mchakato wa usaili wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Amin Mohamed na mawakili wa Ndiang'ui na wale wa chama cha mawakili LSK. Kesi hii inajiri wakati visa vya utekaji nyara vimekithiri humu nchini, serikali ikitakiwa kuwajibika. Laban Shaban sasa anaarifu.
Baada ya karibia majuma mawili ya kitendawili, ukimya na sarakasi kotini, aliingia katika shoroba za mahakama ya Milimani Nairobi. Ndiang'ui Kinyagia, mwanaume aliyetoweka na kuibua cheche kali nchini na lawama kwa serikali, ameonekana paruanja. Hakuwasilishwa na polisi, hakuwa na pingu, lakini alijileta mwenyewe.
Since today was for explaining the whereabouts of the second petitioner, and now that the second petitioner is in court, it's proper and appropriate that the family has time with him together and their advocates and take instructions and possibly have him treated.
Jaji Chacha Mwita aliratibu tarehe ya kusikiza kesi hii tena Julai 18 na 24. Siku hiyo koti itasikiza ushahidi mbalimbali na kupisha mawakili wa mlalamishi kumsaili jasusi mkuu Mohamed Amin.
The second petitioner may be presented to the DCI officers to record a statement if need be, and he should be presented by his advocates, but he should not be arrested or detained until further orders of this court.
Leonard CM.
Mpelelezi mkuu wa jinai aliyetakiwa kueleza aliko Kinyagia aliheshimu wito wa mahakama na kufika yeye binafsi kotini Alhamisi.
We are happy to say that after that order was made, that was on Tuesday, as we have communicated to court, Mr. Ndiang'ui was able to contact one of his family members. And then to move a bit quickly, that is the manner in which he found his way to this court today, because we were able to process that and to advise him to come to court.
Iliaminika kwa mapana na marefu kuwa Ndiang'ui alitekwa nyara na maafisa wa usalama Juni 21, na baada ya kuibuka kadamnasi, familia yake kupitia wakili Wahome Thuku walikataa kabisa kuruhusu Ndiang'ui aseme jambo hadharani.
The issue of being traumatized and whatever other issue that may have been discussed about his health, it's only him who can tell me. And once he tells me, I'll be able to communicate to court properly.
Yes, I'll pick it up.
Awali katika kikao cha mahakama, wakili wa serikali Emmanuel Mbita aliomba koti imruhusu mpelelezi mkuu Mohamed Amin asimame kizimbani na kufunguka yake ya moyoni. Mbita aliambia koti kuwa Amin alitendewa kwa njia isiyo ya haki na familia ya mlalamishi wakati mwana wao alikuwa mafichoni. DCI ilikuwa inamwandama Ndiang'ui baada ya kumtambua kuwa mtu wa kutiliwa shaka kutokana na harakati zake za wanaharakati mtandaoni na kashfa ya kuhusika katika kuhamasisha vijana kuandamana Juni 25 yapata siku 9 zilizopita. DCI ilikiri kuvunja nyumba yake huko Kinoo usiku wa Juni 21, wakidai walikuwa wakilenga kumkamata, hatua iliyozidisha mashaka kwa sababu Ndiang'ui alikuwa kaingia mitini kwa muda. Huku visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela vikiongezeka katika kipindi cha mwaka mmoja pekee, shinikizo la umma kwa serikali linaonekana kuwa njia bambam ya kuhakikisha serikali inawajibika. Laban Shaban, NTV, Nairobi.